Ya muziki ujue.
Eh, kabisa.
Kuna stori yako ya muziki ambayo unaianzia sasa Turiani pale, unasema mimi bwana nataka nipige muziki, lakini ukajitafuta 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 ukajipata kwenye muziki wa Singeli.
Ndio.
Kwa nini kwenye muziki wa Singeli ni sio muziki mwingine?
Yaani mimi katika
Ama ilikuwaje kwaje situation mara ya kwanza kabisa unaanza kupiga piga hizi mambo?
yaani mimi mara kwanza kabisa awali nilikuwa kwenye Bongo Flava.
Ule kwenye Bongo Flava.
Yeah, nilikuwa napiga piga lakini yeah.
R&B nini?
Kwa hiyo baadaye katika kupita pita kujichanganya Dar es Salaam pale, nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Baba Kiduku.
Eh. Eh. Eh.
Huyo ni mtoto wa Morogoro, ni msanii.
Akakwambia ndugu yangu huku mbona kama
Nilimkuta anapiga vitu vyake kwenye sehemu hivi ya laza.
vitu yani vitu vya ladha eh.
Eh, anaimba mziki pale, nikasema "Eh, vipi kama mkubwa hapo hivyo siwezi kuhamia huku na mimi mbona naona kama napata raha hivi, yani mziki wa mwingi kuna raha sana amazing kwenye mziki wa Kiswahilini kabisa.
Yaani kuna raha fulani hivi upande huku yani wa Kiswazi, raha za Kiswazi yani eh.
Akasema mbona naweza ba mdogo kabisa, akasema unyama tu.
Eh.
Kwa hiyo basi na mimi nikaamua kuamua kupiga mazoezi, kupiga matizi, nikaenda naye mara kidogo akaniambia tuzetu studio pale, tukarekodi goma la kwanza inaitwa Maneno Maneno.
Mdogo mdogo. Eh.
Ya lipo mliitwa Maneno Maneno.
Maneno maneno.
Ya kabisa.
Tutasema nalo pia, tutasema nalo. Hiyo ndio mara ya kwanza kabisa unaanza kuanza kuimba nini Singeli.
Hiyo ndio ngoma ya kwanza kabisa, Maneno Maneno. Muziki wa singeli ya.
Na vipi mpaka sasa hivi unaona sasa baada ya kuhamia huko kule ambako umetoka na huku upande mwingine ambao umehamia?
Mm. Naona huku usafi, mashabiki wengi wananiambia bwana, huku mbona umefaa sana huku.
Yaani ndio umeswitch yani.
Huku naona kama ni unyama mdogo wetu, baki huku huku kama vipi?
Baki hapa hapa yani.
Kaona haina shida, haina kweli, mbona amenipokea vizuri kwenye muziki wetu.
Kwa sasa ilikuwa ni mtoto wa Turiani, sasa hivi ni mtoto wa Dasla.
Yeah.
Ah, kwa Turiani huko unatuambiaje yani si?
Turiani huko kuzuri ni nyumbani kabisa, huko ndo nilipozaliwa.
Eh, ndio umekulia kule.
Maskani ya Kigugu pale.
Na inawezekana hata ukashare na sisi labda kwenye historia yako, labda kwenye familia kidogo hivi.
Yeah.
Mtoto wangapi, labda wazazi, unajua hizi kazi zetu wakati mwingine mzazi anawezekana akaja juu, bwana muziki gani ambao unafanya?
Yeah.
Wazazi pia wamebless hii kitu.
Ah, kweli mimi ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kiume, wote sisi tupo wanaume. Kwa hiyo yeah, kwa katika mziki wangu pale wa singeli kidogo kwa upande wa wazazi kidogo, kwa sababu wale wana dini wale.
Eh, yani huko huko hakuna kuoa kwenu. Eh. Kuna wakati eh
Kwa hiyo walipokea hivyo kinamna gani, kwa sababu mtoto wao ndo anapenda kile kitu, basi itabidi na wao waonyeshe kunisupport, japo uwezo kidogo sio sana, uwezo kidogo, si wote masikini, wote tunategemea kilimo pale nyumbani.
eh Hasa mara ya kwanza kabisa mzazi anajua kama wewe unataka kufanya muziki.
Ndio.
Yeye kauli yake ya kwanza kabisa kukwambia ni nini? Alikukatisha tamaa kwenye ile kauli kukuaminisha kwamba hapana, hii haiwezekani, ama alikwambia mimi hii kitu sipendi, ila kama unataka fanya? Alikwambiaje yeye?
Alikuwa anasisitiza sana kufanya kazi, niachane na nisiiwezi sana kwenye muziki, kwa sababu alikuwa anaamini kutoboa si rahisi sana. Lakini mimi hapo mwanzo nilipiga sana wakala ya wakala hii kusajili laini.
Kwenye kazi gani ambayo ulikuwa unafanya hapo mwanzo?
Ya nilikuwa napiga piga sana.
Eh, ndio kwa naipiga.
Kwa hiyo wasema pambana pambana kwenye kazi mwanangu. Kwa hiyo na mimi muziki nilikuwa nagusia hivi nagusia hivi, nilikuwa najimanage kidogo, najibajeti mwenyewe katika kipasenti changu, familia kidogo na mimi huku kidogo huku kidogo mpaka hapa nilipofikia.
Alafu naacha eh. Alafu
Nashukuru Mungu na yeye.
kwa mpaka sasa hizi wazazi wanaanza kuona kidogo matunda ya kazi ambayo unaifanya.
Ya, hapa hapa nilipo mpaka wazazi mwenyewe wana bless, wanasema mwana hamna shida, fanya hivi ya.
Fanya hii kitu hii. Labda nitarejea hapa niendelee kupiga story na mwanangu Dayza, bado tupo naye hapa mpaka mida mibovu hivi, yani majira yetu, yani majira yetu saa moja moja nini hivi. Sema na mimi pia kupitia nambari yetu ile ile bado ambayo tunaendelea kutumia, lakini bado tunaendelea kupiga zile za uso zile. Nikirejea hapa za uso bado zipo kwa sababu bado hatujamalizana nao wala nini, yani hizi tabia ambazo za vijana wenzetu ambao wenyewe wala hata hawawazi kwenye kupambana wala nini, hawawazi kwenye kwenda mbele wala nini, wanategemea wazazi. Haifai, haipendezi. Mchaka mchaka hapa za uso hizi hapa.
87.5.
Halo, hapa ni Hotelini Hotel. Mbona kama tangazo lipo moja? Eh.